Ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo wiki hii katika dawati letu la habari: vyombo vya habari vya kanisa vyaongeza tumaini katikati ya janga la virusi vya korona. Viongozi wa kidini waaswa kuendelea kuelimisha waumini katika makanisa yao. Na katika habari za kimataifa, waumini wa kanisa ulimwenguni waalikwa kuwaombea familia zilizoguswa na virusi vya korona. Na katika habari za mziki na maburudisho, nyimbo zatumika kufikisha ujumbe zaidi juu ya virusi vya korona. Uhali gani na karibu katika Mbiu ya Kusini, mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli nikiwa hapa Hope Media SU. Katikati ya taharuki iliyoletwa na virusi vya korona, vyombo vya habari vya kanisa TAMC vimeanzisha matangazo ya moja kwa moja ya ibada kwa siku ya Sabato yaliyoenda kwa jina la Hope at Home. Mbiu ya Kusini ilipata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi wa TAMC Mchungaji Christopher Ungani, na hapa anaeleza zaidi.
Ya, tangu kuanzishwa kwa Morning Star Television na baadaye tukabadilisha jina la na kuita Hope Channel Tanzania, moja ya makusudi makubwa ilikuwa ni kwamba tutumie kanisa la Ushindi kama mahali ambapo tutarusha matangazo ya ibada za kila Sabato. Na jambo hili lilianza alafu baadaye likaishia katikati, lakini basi tumekuja tena na kufufua ile huduma ambayo tulikuwa tumeshaikusudia kuwa ikifanyika hapa, na imekuja katika kipindi hiki kwa uzito, kwa sababu tunaona kuna jamii kubwa sana ya watu ambao wameamua kujitenga wao wenyewe, kujipa nafasi badala ya kukaa katika makutaniko makubwa. Kwa hiyo wanakaa majumbani badala ya kwenda kuabudu. Lakini pia kuna jumuiya ya watu wengine ambao siku zote wamekuwa tu wapo majumbani, wagonjwa muda mrefu, wakina mama waliojifungua, wazee ambao nao huwa wanahitaji huduma hizi. Sasa kipindi hiki tumehuisha hizo huduma ambazo tulikuwa tuzifanye kwa kipindi kirefu, pengine kwa sababu sasa hivi hitaji limekuwa kubwa sana. Jamii ya wanadamu wanahitaji neno la faraja, na tunadhani chombo chetu kinaweza kusaidia kusave yale mahitaji ambayo yametokana na janga hili la ugonjwa wa corona. Kwa hiyo bado watu wanatendi katika makanisa kwa sasa, lakini basi wapo watu ambao wanashindwa kuhudhuria makanisani kwa sababu nilizozitaja, na wengine pengine wameamua kutofika katika makanisa kwa sababu ya ile hofu ambayo basi wanadamu wengi wao wanakuwa nayo.
Baraka Ngofira ni meneja uzalishaji wa vipindi katika taasisi hiyo, na hapa anaeleza utaratibu wa Hope at Home utakavyokuwa.
Tayari tumeanza kukuletea matangazo ya ibada mubashara. Sisi tumeita Hope at Home, matumaini nyumbani. Katika msimu huu wote ambao virusi vya korona vikiwa tishio kubwa ulimwenguni, lakini tunachoamini kwamba unaweza kupata tumaini hata unapokuwa nyumbani. Naam, kwa sasa tumeanza na ibada ya saa 2 ambayo inaanza saa 4 na dakika 30 mpaka saa 6 na dakika 30 mchana, ambapo matangazo haya yatakuwa yanaruka kutoka hapa katika kanisa la Adventista wa Sabato Ushindi, chini tu ya kituo chetu cha Hope Channel Tanzania. Na sisi tumekuja tunasema Hope at Home, matumaini nyumbani. Kwa mahali popote pale ulipo tutakufikia. Karibu katika ibada, karibu katika matumaini nyumbani.
Mtazamaji, je, amepokeaje huduma hii ya Hope at Home?
Kwa kuanzishwa kwa kipindi cha Ibada Live imekuwa ni baraka sana kwetu kwa kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa huu wa hatari wa corona, kwa sababu tunapokuwa tumeenda kanisani, sisi kama wamama tunapokuwa na watoto ni changamoto kubwa sana kuwadhibiti watoto kukaa tu na kutulia sehemu moja wanapokuwa wako kanisani. Kwa kuwa Kuwepo na kipindi hiki cha live cha ibada imekuwa ni baraka sana tunapokuwa nyumbani, tunatulia pamoja familia zetu na kuangalia ibada tukiwa nyumbani.
Nimebarikiwa na vipindi hivi vya Hope at Home, kwani vimetupa fursa ya kushiriki katika ibada tukiwa huku nyumbani, hasa katika kipindi hiki cha corona ambacho kinatufanya tusiweze kuenda kanisani. Hivyo vimetubariki sana, na ningependa kuwatia moyo waandaaji wa vipindi hivi, kwani vimetusaidia sana, hasa sisi watoto ambao tupo katika hatari kubwa ya kupata ugonjwa huu ambao tunalazimika kubaki nyumbani siku ya Sabato. Ninaomba mngetukumbuka hata sisi watoto kwa kuwa na vipindi vya live vya watoto, kwani hata baadhi ya watoto tunaweza tusielewe baadhi ya vipindi katika ibada.
Mwili wa aliyekuwa mchungaji wa mtaa wa Mpanda, jimbo dogo la Ziwa Tanganyika, marehemu mchungaji Charles Mwashinga umepumzishwa mjini Mbeya mapema mwisho wa wiki. Msiba huo umehudhuriwa na viongozi wa kanisa na serikali na waumini pamoja na watu mbalimbali. Mchungaji Harun Kikiwa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wapendwa, tunaishi siku ya mwisho. Tunaishi siku ya mwisho. Na tunapoomboleza msiba huu wa Mwashinga na kuadhimisha maisha yake, hebu tafakari kwamba unaitumiaje fursa ya siku hii ya mwisho? Unatumiaje fursa ya kuwepo kwa ugonjwa huu unaoendelea kama muumini msafiri wa kwenda mbinguni? Wewe siku yako ya mwisho, fursa ya kuishi siku ya mwisho unaitumiaje, mpendwa uliyefika hapa katika kanisa hili?
Jambo hili limegusa hisia pamoja na kugusa hisia za Union, lakini imegusa hisia zetu binafsi kama familia. Tunawaombea Pastor Malekana hapo alipo, ana taarifa na kila kinachoendelea. Pastor Nkoko kule aliko, wanaomba kwa ajili ya jambo hili na wanaungana pamoja nasi kiroho. Basi pokeeni salamu za rambirambi hizo kutoka katika Union ya Kusini mwa Tanzania. Bwana aendelee kuwabariki.
Naomba wachungaji mfanye majukumu ya kichungaji hata nje ya kanisa. Alifanya hivyo Pastor Mwashinga, na mimi niseme kwa imani niliyokuwa nayo, kwa majukumu yangu ya kazi, changamoto ninazokutana nazo, muda mwingi sisali, lakini nikimwambia Pastor, unajua muda mwingi hata kanisani siendi, anasema unajua Mungu anajua, tunakuombea.
Naam, tunalotumaini ng'ambo ya kaburi, Bwana aendelee kuwa faraja kwa familia na kanisa. Usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zetu kwa kina pamoja na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Kufuatia kuendelea kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi ya COVID-19, mashirika mengi na watu binafsi wamechukua tahadhari ya kutengeneza umbali katika maeneo ya kazi na wengine kuamua kufanyia kazi majumbani. Lakini je, ni rahisi? Jonathan Sam ni afisa ustawi wa jamii katika taasisi ya Unbound na hapa anaeleza hali ikoje kwa upande wake.
Sisi tumeathirika kwa namna moja au nyingine kwa hili tatizo la corona, kwa sababu pia tumepaswa kufanya kazi kutoka nyumbani kwa ajili ya kuzuia mikusanyiko. Tunahudumia watoto wanaokaribia 4500 hivi, na kwa sababu hiyo hatuwezi kukusanyika nao kwa pamoja kwa muda mrefu, na kwa sababu serikali imekataza mikusanyiko, hivyo imebidi tuweze kufanyia shughuli hii kutoka nyumbani kwetu. Kwa hivyo mimi kama social worker anayehusika na kitengo cha mawasiliano nalazimika kufanya mawasiliano mengi sasa kwa kutumia simu badala ya kuonana na watu moja kwa moja. Inaweza kuleta changamoto moja au mbili, kwa sababu kwa kutumia simu huonani na mtu moja kwa moja na kunaweza kusababisha mrejesho usio kuwa mzuri sana, tofauti na ule kwa moja kwa moja. Kwa hivyo tunaendelea kufanya kazi ambazo lazima zifanyike kwa sasa, lakini kazi nyingi tumeshajaribu kuzisimamisha kwa ajili ya kupisha mikusanyiko mbalimbali kama ilivyoagizwa na serikali. Kwa wafanyakazi tume cope up vizuri, tumeenda nalo sawa, lakini kwa wafadhiliwa kidogo imekuwa ni shida kidogo, kwa sababu huwa wanaingiziwa fedha na tuna process fedha ziingizwe kwenye account zao na wanapaswa waje wa sign. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo ugumu kidogo, wanajitahidi sana karibu kufuatilia kuona Wanafanyaje ili kuweza kupata stahiki zao. Kwa kumekuwa na ugumu, lakini tunajitahidi kwa namna nyingi. Kuna taratibu zingine ambazo huwa hazipo, lakini tumeruhusu zifanyike ili kuokoa tu jahazi kwa kipindi hiki kifupi. Kwa jinsi tunavyoona, kama kipindi hii tatizo la corona litaendelea kuwa hivi kwa muda mrefu, kikweli kinaweza kuleta athari kubwa sana hasa kwetu, kwa sababu shirika letu linategemea wafadhili kwa asilimia kubwa ambao wako Marekani. Na huko pia tumepata taarifa kwamba hali imekuwa ngumu sana, na asilimia kubwa ya wafadhili ni wengi ni wazee, na ambao tumeambiwa kwamba wanaathirika sana pia na zoezi hili na hii tatizo la corona. Kwa hivyo tuna hofu kwamba tatizo likiendelea muda mrefu pengine inaweza kaathiri, pengine tukapungukiwa watoto wengi wakakosa wafadhili na kitu kama hicho. Lakini katika utendaji huku pia itakuwa ngumu sana, kwa sababu huwa tunatembelea watoto na majumbani kwao, tunafanya home visit, na hivyo kama muda mrefu umepita, kuna hofu kwamba wanaweza kawa wamehama, pengine ikabidi kuanza upya tena kuwatafuta walipokuwa au walipoelekea. Kwa hivyo kama hali itaendelea kwa muda mrefu, tuna wasiwasi kwamba utendaji wetu wa kazi utakuwa mgumu, tutalazimika kuanzia nyuma sana, tofauti na hali iliyopo sasa hivi.
Na Mbiu ya Kusini ilipata nafasi ya kuzungumza na mchungaji Joseph Dizombe na kutueleza namna gani anaweza kuendesha shughuli zake kama mkurugenzi wakati mwingi akiwa mazingira ya kuwa mbali na wengine, hususan akiwa nyumbani.
Hapa nilipo nipo katika mazingira ya nyumbani kama unavyoweza kuona, na nimelazimika kufanyia kazi kutokea hapa nyumbani, maana lazima kazi ziende, hatuwezi kuacha kazi zisiende, lazima kazi ziende. Labda naweza kusema tu ya kwamba kufanyia kazi nyumbani kuna changamoto, kwa sababu nyumbani sio ofisini. Nyumba yangu iko karibu sana na barabara, kwa hiyo magari yanapita mara kwa mara na watu wanapita mara kwa mara. Ni barabara kubwa ambayo inawapeleka watu kwenye kituo kikubwa cha polisi katika maeneo haya. Kwa hiyo ule usikivu na ule utulivu unapotea kabisa. Kwa upande wa mawasiliano, mimi nafanya kazi na wanaonisaidia kazi ni wakurugenzi wa ma-conference, ndio partnership wangu tunafanya nao kazi. Kwa upande wa wakurugenzi nao, kazi ninayofanya sasa hivi inaenda polepole sana, kwa sababu nikipeleka kwa wakurugenzi, wakurugenzi hawana access ya kwenda kuonana na wachungaji wa mitaa, wala hawana access ya kwenda kufanya semina yoyote, wala kuendesha kipindi chochote katika maeneo hayo. Kwa hiyo hata kama ni ujumbe fulani ama ni material fulani yanatakiwa yafikie washiriki. Kwa mfano tumekuwa na siku 10 za kufunga na kuomba. Hata mimi huwa natumiwa somo alafu nawatumia wakurugenzi wangu, lakini inakuwa ni vigumu sana kufikisha kwa maeneo yale kwa sababu hakuna kukutana. Kwa hiyo wanaweza kupata yale masomo, hata idara ya vijana ni wale tu ambao wako kwenye WhatsApp, kwenye mitandao, ingawa hao nao sasa hawawezi kukutana. Kwa hiyo information nyingi tulizo nazo sasa hivi kwa kweli haziwafikii walengwa wale vijana tulionao, Pathfinders, Adventurer, kwa sababu ya mazingira ya kutokukutana na kwa sababu wale watoto hawana mifumo ya mitandao ya kuwasiliana, inakuwa vigumu sana kwao kupata mawasiliano kama ilivyokuwa rahisi zamani. Kitu ambacho tunakifanya, sisi wakurugenzi tunafikiria kutengeneza kitu kinachoitwa conference talk. Wakati mwingine tunaweza kuwasiliana kama kuna jambo ambalo ni very urgent, linahitaji majadiliano, mazungumzo, basi tutatumia hiyo conference talk ambapo tunaongea pamoja. Lakini njia nyingine ambayo tunaitumia ndio hiyo ya WhatsApp, kama kuna ujumbe unatakiwa kwenda haraka kwa wachungaji, na bahati nzuri wachungaji wako kwenye kuna magrupu ya wachungaji. Kwa hiyo tukishapeleka kwa wakurugenzi, wakishasoma ujumbe wakauelewa, wanapeleka kwenye makundi au magrupu ya WhatsApp ya wachungaji wa kila conference. Na bahati nzuri wachungaji wa kila conference wana mitandao na wazee wao wa makanisa. Kwa hiyo inakwenda kwa namna hiyo na inafika kwa namna hiyo.
Tukiwa bado katikati ya janga la virusi vya korona, wachungaji na viongozi wa kanisa wameendelea kupewa semina elekezi kuendelea kuwasaidia waumini kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Na kutoka mjini Sumbawanga, mchungaji Haruni Kiwa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Fanya vikao na matukio mbalimbali ya kutoa elimu kwa wananchi Kuhusiana na dalili, kuhusiana na namna ugonjwa huu unavyoweza kuenezwa na namna ambavyo tunaweza tukajikinga. Kwa hiyo kwa sasa ziko juhudi kama tulivyokwisha zieleza ambazo zinachukuliwa, na pale ambapo tunataarifiwa kwamba hali imebadilika, basi hatua zaidi zinazidi kuchukuliwa.
Na nimehudhuria hapa kwenye kongamano fupi la mkuu wa mkoa ambapo tumepata semina hasa juu ya ugonjwa huu wa korona. Katika semina hii tuliyopewa kupitia dokta wa mkoa, kwa kweli kipekee mimi nimefurahi kwa sababu yapo machache ambayo tulikuwa tunayasikia tu kwenye vyombo vya habari, lakini sasa tuna maswali ambayo tulikuwa hatuna majibu, na kumbe kwa sababu ya kongamano hili tayari yale maswali tuliyokuwa nayo hayana majibu, tumepewa majibu.
Mkutano huu umekuwa pekee sana kwangu na naamini ya kwamba utakuwa pekee sana kwa jimbo hili la Waadventista wa Sabato, kwa sababu tumepata maelekezo ya kutosha ya namna ya kuwaelekeza wananchi ambao ni waumini wetu namna ya kupambana na janga la kirusi cha korona. Maelekezo mengi yametolewa ikiwa ni pamoja na kunawa mikono waumini wanapoingia kwenye makanisa wanawe na wanapotoka. Hili nitalifanyia kazi na nitalifikisha kwa askofu wetu na litasambaa kwa wachungaji wote. Lakini pia ametuelekeza Dokta Mkuu namna ya kupunguza misongamano kama kanisa yetu ambayo yana waumini wengi. Tutawashauri na tayari baadhi ya makanisa tumeshawashauri kufanyia ibada nje ili kutoa nafasi ya kutosha watu wasikae karibu karibu. Lakini pia swala zima la kupunguza muda wa ibada nalo nimelichukua na nitalifikisha kwa kiongozi na hatimaye kwa utekelezaji.
Na hivi sasa tukielekea mjini Morogoro, kanisa la Mzumbe linaendelea na shughuli za ujenzi wa jengo jipya la kumwabudia Mungu. Mchungaji William Izungo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Safari yetu tulianza mwaka 2014 baada ya kupitia changamoto ya kuwa na kanisa dogo. Kanisa la Mzumbe ni kanisa ambalo linakusanya wanafunzi wa sekondari na vyuo, na ni wengi wanapokuwa wamefungua shule, lakini vyuo vinapofungwa na sekondari washiriki ni wachache. Kanisa liliamua kujenga jengo kubwa si tu kwa matumizi ya kanisa la Mzumbe, lakini pia kwa sababu ya matumizi mbalimbali ya mikutano ya vijana katika mtaa wetu, katika conference yetu na katika nchi yetu. Safari yetu ilianza mwaka 2014 na jengo hili ambalo tunaendelea, tunategemea kwa neema ya Mungu linapoisha liwe na uwezo wa kuchukua watu takribani 2000. Jengo sasa limesimama na tuko katika hatua ya kuwezeka kabla hatujarudi ndani na kuanza tena kumalizia sehemu ya ghorofa mbili kwa ndani itakayobeba watu. Safari yetu haikuwa rahisi sana. Tumemaliza juzi kupandisha kenchi ambazo kupandisha peke yake imetugharimu kama milioni 19. Uwezo wetu uliishia hapo. Lengo letu inapofika mwisho wa mwaka huu Disemba 2020 tuwe tumemaliza kuwezeka. Tunaamini Bwana ambaye alianza nasi atakuwa pamoja nasi. Bwana ambaye anakugusa nawe ndugu msikilizaji kuweza kushiriki mbaraka wetu wa kumjengea Mungu kanisa, si tu kwa ajili ya jumuiya ya watu wa Mzumbe, lakini kwa ajili ya vijana na washiriki katika mtaa wetu na katika conference yetu.
Tuko katika harakati hizo za utafutaji wa fedha milioni 100 kabla ya Disemba. Kabla ya Disemba tusali humu ndani, kanisa likawa limeezekwa. Likishaezekwa, habari ya sakafu, habari ya kumalizia kutafuata baadaye, lakini tuwe tunasali. Tunahangaika mno. Tuna mahema pale, yako mahema ambayo yanatesa watu, hata usikivu unakuwa mgumu, hata mhudumu anayehudumu anapata tabu, maana watu wengine hawaoni na washiriki wengine hawamuoni anayehudumu, inakuwa tabu kidogo. Hili likikamilika kwa namna fulani, tutakaa wote ndani, wote tutamuona mhudumu, mhudumu atatuona wote. Kila huduma yote inayofanyika kanisani itaonekana na watu wote watashiriki.
Ama kwa hakika kazi ya Mungu inazidi kusonga mbele. Na hivi sasa tunaelekea kwa Daniel Mgopa Kutazama katika Free Copy ametuandalia nini juma hili.
Karibu katika Free Copy. Mimi ni Daniel Mgopa na leo nitakudokeza kwa uchache kutoka katika jarida hili la Elders Digest. Ukifungua katika ule ukurasa wa 8 na wa 9, kuna makala hapa imeandikwa na Tiago Arais. Tiago Arais huyu ni mwandishi mzuri sana wa makala katika majarida yetu haya Elders Digest, na ameandika makala mbalimbali. Tiago Arais anaandika mambo mengi kuhusiana na kanisa pamoja na watu na mwenendo wao. Leo makala yake inasema The Theology of Life, yani theolojia ya maisha, na amegusa nyanja mbalimbali za maisha, lakini ameongelea sana kuhusiana na kujitoa na kufa na Kristo ili kwamba maisha yako yaweze kupata mwangaza zaidi. Lakini pia ameongelea swala la kwamba matendo yetu hapa duniani hayatachukuliwa matendo mema mbinguni kama si matendo ya upendo. Kwa hiyo maisha yetu yanaenda sawia na matendo yetu, lakini tendo kuu ambalo mwanadamu anaweza kalifanya kwa mwanadamu mwenziwe ni kumuonyesha upendo. Rais pia anaongelea mambo mengi sana hapa katika hii makala, akigusa mafungu mbalimbali katika Biblia kama Wagalatia 2:20, namna ambavyo sisi kama Wakristo tunatakiwa kuwa karibu na pamoja na Yesu. Maisha yetu duniani hapa tunaishi kwa mapenzi ya Mungu, hivyo tuyaishi vema, Rais anasema. Basi kama na wewe ungependa kupata nakala yako ya bure, tafadhali tupigie simu nambari 0768 405 490. Hapo tutakupatia maelekezo namna ya kupata nakala yako. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.
Basi mtazamaji, kidokezo hicho kinatupeleka kwa mapumziko mafupi na baadaye tutarejea kuendelea na Mbiu ya Kusini. Mimi ni Spora Mseli.
Pada datuk, pada nenek.
The coronavirus is something we did not know about.
Ich weiß, dass ihr nervös seid.
Det är inte ditt fel. Jag är rädd.
We are all afraid.
Yo sé que tenés miedo.
Todos nós nos sentimos sozinhos e não sabemos o que vai acontecer.
Mi manca vederti.
Ich vermisse es so sehr, mit dir zu spielen.
Extraño tus abrazos. Saya rindu cerita kamu.
Pero no para destruirnos.
Idag vill jag berätta någonting för dig.
I will do my best to help you.
Eu não vou ser egoísta.
Io rimango a casa.
Je vais rester à la maison.
Wir bleiben zu Hause.
To protect you.
No te sientas solo. Weil du nicht alleine bist. I'm thinking about you.
Estoy orando por ti.
Yes, we are praying for you.
Дорогая бабушка.
Cher papy.
I know it's not easy for you.
Gib nicht auf.
No te des por vencido.
Non mollare.
No te des por vencido.
Because all your life you have been strong.
Und wir lieben dich.
Te queremos mucho.
Я тебя люблю.
Så du är inte ensam.
Tu n'es pas seul et nous t'aimons.
You are not alone and we love you.
Ihr seid nicht allein und wir haben euch lieb.
Vocês não estão sozinhos. E nós te amamos.
Kamu tidak bersendirian dan kami sayang kepada kamu.
Karibu tena katika Mbiu ya Kusini, na hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari wiki hii. Vyombo vya habari vya kanisa vyaongeza tumaini katikati ya janga la virusi vya korona. Viongozi wa kidini waaswa kuendelea kuelimisha waumini katika makanisa yao. Na katika habari za kimataifa, waumini wa kanisa ulimwenguni waalikwa kuwaombea familia zilizoguswa na virusi vya korona. Na katika habari za mziki na maburudisho, nyimbo zatumika kufikisha ujumbe zaidi juu ya virusi vya korona. Na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Mwenyekiti wa kanisa la Adventista Sabato ulimwenguni, mchungaji na Daktari Ted Wilson, amewaasa waumini kuendelea kuomba kwa ajili ya familia zilizopoteza wapendwa kutokana na virusi vya korona na kuendelea kutafuta uso wa Bwana, kwani ndilo tumaini katika janga hili. Lakini pia ametoa wito kwa wachungaji kuandaa namna ya kushiriki katika siku 100 za kuongea na Mungu. Daniel Mgopa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Greetings to each one of you, my fellow brothers and sisters, believers around the world, members of the Seventh-day Adventist Church.
Salamu kwenu ndugu, kaka na dada zangu, waumini duniani kote na washirika wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni upendeleo wa namna gani kupata nafasi ya kuongea nanyi japo kwa uchache, tukipeana moyo na maneno ya kutiana nguvu kutoka katika neno la Mungu na vitabu vya roho ya unabii. Ni furaha na upendeleo kiasi gani kuwa katikati ya wanafamilia ambao kwa namna moja au nyingine wanasambaza neno la Mungu kwa namna ya pekee hata katika hiki kipindi kigumu kilichotawaliwa na kirusi cha korona. Ni changamoto kiasi gani kufanikiwa katika kusambaza ujumbe ikiwa hakuna nafasi ya kuchangamana na changamoto ambazo kila mmoja wetu anazipitia. Lakini ninaamini kwa rehema ya Mungu wetu aliye hai, wote ni wazima na wenye afya tele, na tukiamini ya kwamba tumekuwa sehemu ya kufikisha ujumbe katika kona zote za dunia hii. Nataka kuwaambia ya kwamba tunaishi katika kipindi cha mwisho wa dunia hii, lakini janga hili la korona sio mwisho wa dunia, lakini ndiyo njia inayoongoza kuelekea ule mwisho wenyewe. Kila mmoja wetu anapaswa kuamka na kuwa macho. Nataka niwatie moyo kuwaombea wale waliokutwa na janga hili, walioko mahospitalini, lakini pia wale waliopoteza ndugu zao kutokana na janga hili. Ningependa tusome wote neno kutoka katika Biblia, Zaburi ile ya 55, ambayo ndiyo sura ya leo ulimwenguni kote kufuatana na miongozo yetu. Tusome lile fungu la 22. Umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Hatamwacha mwenye haki aondoshwe milele. Sifahamu uko wapi sasa au nini kinakusibu hivi sasa, lakini mamilioni ya watu wameathirika kutokana na janga hili. Bwana anasema tumtwike mizigo yetu.
Karibu tena katika habari za muziki na maburudisho. Nyimbo ni sehemu ya faraja, hubiri, ombi, burudani. Na katikati ya taharuki hii ya COVID-19, nyimbo zimekuwa sehemu ya kuongeza uelewa wa hatari iliyokumba dunia, lakini pia kuleta matumaini na faraja.
Leo katika Mbiu ya Kusini tunapata fursa ya kuwasikia waimbaji wa The Tanzanite Singers kutoka kanisa la Mjini Kati SDA Korogwe wakija na wimbo unaosema Corona. Lakini kabla ya kuwasikia tupate kumsikiliza mwenyekiti anayapia kuzungumza.
Tulishawishika kutunga wimbo huu kwa sababu ya hali mbaya ambayo inaendelea hivi sasa duniani. Watu wengi wamekosa amani, watu wengi wamekuwa na hofu. Ndio maana tukaamua kutoa wimbo huu kwa sababu kama Tanzanite Ministers bado tunatumaini kwamba hata kama mabaya yatukute, hata kama dunia itakuwa katika hali mbaya, lakini tunatumaini kwa sababu tunaye Mungu.
Tusaidie, utuepushe.
Ombi langu kwako Bwana unisikie, tazama wanao tunavyoteseka. Korona gonjwa hatari Afrika, duniani mote, tujihadhari na tujikinge na janga hili. Wengine wamepoteza maisha ni huzuni, wengine wamekimbia nchi zao.
Tazama wanafunzi wanakosa elimu, wafanya biashara nao wanalia, uchumi waporomoka kila kukicha.
Naam, asanteni sana waimbaji wa The Tanzanite Singers kwa matumaini hayo. Na tukiwa tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, tusugue vichwa kwa kutazama katuni ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kutoka katika katuni tulioitazama. Tukianza naye Shadrack kutoka Korogwe, yeye anasema anatambua mwanaume ana haraka ya kujipatia jiko na hivyo kutumia mbinu mbadala kuwahi kanisani. Lakini Andrew Joseph hajasema yanatoka wapi, anasema maisha yanaweza kubadilika wakati wowote. Lilian Chamshala yeye anasema anaona watu hawa wanataka kufunga ndoa, gari limechelewa, hivyo bwana harusi anatafuta njia mbadala kumwahisha mwali kanisani. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada kwa wiki hii, na umekuwa nami Spora Mseli. Amani ya Mwenyezi Mungu iendelee kuwa pamoja nawe, na tukutane panapo majaliwa juma lijalo wakati na muda kama huu. Mashauri yake Mchungaji Mwashinga yanasomwa naye Mchungaji Mbuti Kusekwa katika Mwangwi wa Zaburi, ndiyo yanatuhitimishia Mbiu ya Kusini katika juma hili. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hizi na kutakia wakati ulio mzuri sana.
Niwaze na kutenda yaliyo mema, na kuomba pia nijaze Roho wako yule mwema. Ombi langu kwako Bwana, niwe chombo cha heshima. O Mwokozi, nifanye chombo chako cha heshima, wakaidi niwakanye kwa busara na hekima, kwa mahubiri niwaonye na kutangaza uzima. Ombi langu kwako Bwana, niwe chombo cha heshima. Kama Paulo nijaze nguvu zitokazo kwako, ujumbe ni ueneze, nitangaze neno lako, sauti yangu nipaze, watu wote waje kwako. Ombi langu kwako Bwana, niwe chombo cha heshima. Bwana wangu nashukuru, ombi langu kusikia, natembea kwa uhuru kwenda kukutumikia, sitotoa udhuru, umeshanibarikia. Ombi langu kwako Bwana, niwe chombo cha heshima.